Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Ikumbukwe siku ya juzi, nazungumzia jiji la kipekee hapa East Africa lililopendeza, lililonawili na lenye watu wengi na lenye nakshi nyingi za biashara. Nazungumzia Dar es Salaam. Lilisimama kwa muda wa siku nzima, nazungumzia masaa 12 ya kawaida ambayo yanafahamika. Lilisimama na lilisimamishwa kwa mtu mmoja kwa ajili ya kuupokea mwili wa Ruge Mutahaba, na baada ya hapo pia siku hiyo hiyo ilitumika kama siku ya kumuaga. Basi kwamba katika purukushani hizo nzito ambazo zilikimbiza na msiba huu ambao umeteka hisia za watu wengi, ilipelekea kwamba mastaa wengi kuwasili katika eneo hilo. E bwana, kama hujawahi kuwaona katika show, ulikuwa ukienda pale unawakuta katika uhalisia wake. Tunajua kwamba msiba hauhitaji makeup, msiba hauhitaji dressing table na msiba hauhitaji wanja. Cha kukumbuka tu ni mavazi yako ya busara ambayo yatakuruhusu wewe kuonekana mtu mbele ya watu. Basi yaliyojiri ni kwamba wasanii wengi sana walifika, na cha kustaajabisha kabisa alifika mtu ambaye hakutarajiwa. Namzungumzia Simba dume hili la nchi hii, gwiji la muziki hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz Chibude, mtoto huyo Masandra, namzungumzia kabisa Nasibu Abduli kutoka kule Kigoma, Udongo Mwekundu, mdogo wake Afande Sele huyu, kwamba kuwasili kwa mbwembwe kabisa katika eneo hilo la tukio, angalau ilikuwa ni mwisho mwishoni hivi. Baada ya kuwasili Harmonize akafata Rayvanny, baadaye akawasili pia yeye, na alikuwa ni direct kabisa, alikuwa na hatua yake kule Zanzibar, lakini amepanda ndege na akaja pale kutoa salamu zake za mwisho na kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa mwandamizi wa vipindi pale vyote vya Clouds Media Group. Wana kwamba huyu mtu ni genius, wanamuita chuo kikuu kwa jina lingine, kwamba yeye ndio alikuwa ni kila kitu pale kati, kwamba michezo yote yeye ndio alikuwa anaisimamia. Na hata juzi kati hapo ilivyosikika kwamba mara sijui Fiesta imesitishwa, sijui Fiesta imefanya hivi, kwamba walikuwa wanajutia, wakasema kwamba angekuwepo Ruge kwamba juu chini ingefanyika, maana ni mpambanaji, kwamba wanamwaminia in short. Lakini kilichojiri ni vipi? Kwamba Diamond Platnumz ana mambo mengi mengi sana ambayo yamemfanya kumkeep busy, na tunaona sasa hivi hata page yake ya Instagram haposti, yani mambo yamekuwa ni mengi na muda umebaki mchache. Lakini cha kustaajabisha bwana kwamba siku ya jana ambako kulikuwa na shamra shamra nyingi sana za kupokea pia mwili wa marehemu huyu Ruge Mutahaba kule ulipoenda kule alikozaliwa, nazungumzia kwao kabisa nyumbani, wanasema utarejea, nazungumzia ardhi ya kwao kule Bukoba. Basi kwamba Rais Magufuli, rais huyu wa awamu ya 5 hapa Tanzania, alitoa ndege kwa ajili ya kumbeba Ruge Mutahaba bure kabisa, kama sehemu ya kutoa shukrani zake ama pole yake kwa marehemu, kwamba alitoa ndege hiyo na kumsafirisha, na maiti ilisafirishwa na au mwili ulisafirishwa asubuhi na mapema kabisa, na kule watu walikuwa ni wengi na mazingira yalikuwa ni mengi. Basi tunazungumzia pia jana jiji lile la Bukoba lilisimama kabisa kuzingatia kupokea mwili wa mpendwa wao. Nazungumzia Ruge Mutahaba ambaye ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana kule kwa sababu alikuwa anaiwakilisha vyema Bukoba katika kanda hii.
Ya Dar es Salaam. Basi kwamba watu walichapisha matisheti yao, walichapisha kila kitu, vipeperushi na vitu vingine, kama ilikuwa ni sherehe fulani hivi. Na Kusaga katika moja ya mahojiano yake akasema kwamba siku ya leo ni siku ambayo ya kusherekea kuhusu Ruge. Hakumaanisha watu wanafurahia kifo chake, hapana. Alimaanisha watu wanamuhenzi, yule ni mtu wa entertainment, na maanisha burudani. Basi kwamba Diamond Platnumz, ni kurudishe kwenye mada kabisa kwamba kutokana na ubize wa vitu vingi vya huku na huko, umeona, baada ya kutoka kula Zanzibar na kuwasili Dar es Salaam, hakupita hata kwake Madale, moja kwa moja na bodyguard wake akaenda kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba, na baada ya hapo tena akaamua kupanda tena ndege na kurudi kule kwenye majukumu yake. Nazungumzia Zanzibar alipotokea. Kuna show kubwa, kuna project nyingi kule anaziandaa. Sasa kilichokuja kutokea ni vipi? Kwamba pale ilikuwa ni kuaga. Sasa akaamua kuteua kijana wake mmoja kutoka kule WCB aende kumwakilisha na yeye na kuiwakilisha WCB nzima, kwa sababu hapa Dar es Salaam kwamba walikuwepo wote na wote walienda. Tulimwona Rayvanny, tulimwona Harmonize, tulimwona Romy Jones, tulimwona Diamond mwenyewe, tuliona kina Fera. Kwa hiyo walikuwepo ni wengi sana, lakini kule ni mbali, ikabidi atumwe kijana wake mmoja, na katika hao wote alimchagua kijana huyu mahiri ambaye ni kijana ambaye ameanza naye katika record label yake ya Wasafi Record. Nazungumzia Harmonize Konde Boy, people from kule Mtwara, mwisho wa upepo, ambako kijana huyu anayewakilisha vyema kabisa pande za kule Mtwara, na pia ameamua kuiwakilisha pia WCB kule Bukoba. Bwana, kwamba sasa hakuna kwanza aliamini kama huyu ni Harmonize, hakuna aliamini, umeona. Lakini alipofika pale na akaiwakilisha vyema, tunazungumza kwamba alifika na akafuata taratibu zote, na ni kijana huyu tunamjua ni kijana mwenye nidhamu, amepigilia suti yake nzuri, amependeza, amemeremeta, na alishiriki kila hatua kama ndugu wa damu. Nazungumzia kama yeye pia alitolewa yani na Ruge, amaanisha kwamba kama naye pia alipitia katika moja ya familia ya Clouds. Yani kwamba tunaona katika watu ambao walikuwa wana participate vizuri, tunamuona alikuwa ni Nandy, Mrisho Mpoto na Harmonize. Pia bila King Kiba kuwa nyuma, naye aliwasili mpaka kule eneo la tukio. Basi kwamba cha ziada tu kwamba aliwathirisha rambirambi zake na rambirambi pia za WCB, kwa alienda kwake pia na alienda kama kuiwakilisha WCB kule Bukoba. Na kama unavyoona hapo Harmonize ametulia vizuri, amependeza. Tunaona katika movement zote, tunazungumzia katika misibani, wapi huku na huku, yani in short kwamba aliwakilisha vyema. Na Diamond Platnumz alimtafuta Harmonize na akampongeza kwamba kijana wangu umefanya kazi niliyokutuma. Sasa unaonaje, imekaaje hiyo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media, kwamba je, Mondi kumtupa Harmonize ni sawa? Je, amejali kazi kuliko kujali msiba? Hajakosea, amekosea, lakini mi naona yuko right. Huwezi jua kule ni kuna umuhimu kiasi gani, lakini alichokifanya kama kumwakilisha mtu na ametokea pia eneo la kuaga, basi kwamba mambo yako sawa. Na kiufupi tu stori za chini chini kwamba Diamond Platnumz amemaliza tofauti yake na kama yeye na Ruge, na ndio maana akaamua kutokea katika eneo la matukio, kwamba siku zote mtu ambaye amefariki tunasema asemi mabaya, au mtu ambaye amefariki basi kwamba hawezi tena kukuomba msamaha, basi wewe ni kujiongeza na kumtakia tu amani ya milele kule mbinguni. Bwana, drop your comment katika comment section box na sisi tutapita nayo. Tunataka kuona neno lako moja tu kwa Diamond Platnumz na Harmonize. Bwana, nikutakie siku njema na subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini ya video hii.
Na kisha utagusa kengele tu mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, mtu wangu wa nguvu, kwa kuwa unatufuatilia, na punde tu tutapoposti habari yetu inayohusiana na entertainment, burudani na siasa, bila kusahau michezo kwa ujumla. Itakuwa wewe ni wa kwanza kabisa mdau wa Planta Media kukufikia hivi punde tu tutakapoposti. Bwana, be blessed.